Banana Zorro tuko naye hapa, naye ni mmoja kati ya watu ambao wamehudhuria kwenye msiba wa shemeji yetu, wengine pia wifi yetu ama pia ni mama yetu Mariam, mke wa mwanamuziki Mrisho Mpoto.
Chukua nafasi hii kutambua uwepo wa mzee wangu kwenye tasnia, msanii mkongwe, mzee wangu Ahmed Loti, naye yuko hapa amefika. Lakini pia
Habari yako kaka?
Mungu ni mwema, poleni sana msiba.
msiba huu umehudhuriwa na watu wengi
Asante, pole kwa sote.
Kazi ya Mungu, yes.
mbalimbali, mashuhuri na wasiokuwa mashuhuri pia.
Pengine labda tupate kumfahamu, unamfahamu vipi marehemu, mmefiwaje labda?
Niendelee kutambua uwepo wa wasanii mbalimbali wa tasnia ya filamu nchini Tanzania
Namfahamu, nilikuwa namfahamu kama shemeji yangu, na kwa sababu na Mrisho pia tumekuwa kama ndugu, tumefanya kazi pamoja miaka mingi sana, so yeah, nafahamu kama shemeji yangu, na hapa ni nyumbani, mara kadhaa tushajumuika hapa pamoja.
ambao kama tunavyofahamu kwamba mjomba Mrisho Mpoto wengi tumemfahamu kupitia tasnia hii,
Kwa kweli tumeshtushwa na taarifa wote.
Okay.
na kama kuna taasisi yoyote ni mwakilishi wa makampuni, basi hakikisha unaniona mimi,
Kipindi cha uhai wake alikuwa ni mtu wa aina gani? Kipindi ambacho mnakuja hapa, nini hasa ulikuwa unajivunia kila unapokuja nyumbani kwake?
Alikuwa ni mama bora, mke mwema na shemeji
takuelekeza ndani ya kwenda kuonana naye ili tuweze kupata jina la taasisi yako, tuweze kutambua uwepo, lakini namna gani ambavyo mmeguswa kwa
mwenye mapokezi mazuri ukija kuwatembelea nyumbani. Kwa hiyo alikuwa mtu mwema. Yeah.
Okay.
ndugu yenu Mrisho
Yes.
Sawa sawa.
Mpoto.
Taarifa za msiba ulizipokea ukiwa wapi?
Mpoto amekuwa ni msanii ambaye anafanya kazi na wasanii wengi, anafanya kazi na watu wengi, lakini pia anafanya kazi na serikali inayoongozwa na Amiri Jeshi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya
Nilikuwa niko Bagamoyo actually, tulikuwa katika kazi za kushoot huko na Huba, mambo ya Huba ya. Kwa hiyo nikapata hizo taarifa, na maana tumejitahidi kadri tulivyoweza na timu yetu ya Huba pia na B-Band, wote tupo hapa. Yes.
Sawa.
Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan.
Pengine kwa ndugu yako Mrisho, unahisi kwenye kipindi hiki kigumu nini hasa anakitamani kwa wakati huu?
Na bahati nzuri katika marafiki wa karibu tunaye mzee wetu hapa Shaban Kisu, ambaye pia ni mzee wetu anafanya kazi kwa karibu sana pia na Mrisho Mpoto, kuanzia kazi za serikali pamoja na kazi mbalimbali za kitaasisi.
Ya, natamani mke wake angekuwepo hapa pembeni amekaa naye, tunaamini kwa sababu hili jambo ni halizoeleki. Unajua mambo ya misiba hayazoeleki. Kila siku tunapokea taarifa za misiba mingine na kila msiba ya it's different. Kwa hiyo tunamwombea Mungu yeye na familia, watoto na ndugu wote.
Tambua uwepo ndugu yangu Mwijaku ambaye naye amewasili
Yes.
Okay, sawa.
Yeah.
sasa, Tanbakora pia nimemwona, inakuwa ni jambo zuri
Marehemu labda kwenye kumbukumbu zako ana watoto wangapi?
Nafikiri jambo la familia zaidi tutazungumza.
zaidi.
Kuna wakubwa na wafahamu na unajua walikuwa pia wanaasili watoto wengine kwa ajili ya kuwalea, wengi wanawasomesha.
Muda mchache ujao tutakuwa tunaingia kwenye kipengele cha chakula chetu cha mchana.
Kwa hiyo ni wengi watoto walikuwa.
Baada ya chakula cha mchana,
Neno lako kubwa kwa msiba huu mzito ambao
Yeah.
kitakachofuata baada ya hapo ni salamu za rambirambi.
umempata mjomba Mrisho Mpoto na Wanatemeke, lakini wanatasnia pia, kwa sababu mjomba amehudumu kwa muda mrefu kwa maana ya mziki pamoja na message kwa ajili ya taifa la Tanzania.
Baada ya salamu za rambirambi, mwili utatolewa ndani na utakuja hapa kwa ajili ya kuswaliwa, na baada ya kuswaliwa tutakuwa tunanyanyuka sasa kuelekea makaburini.
Cha kwanza ni kumwombea na tunaomba kwamba Mwenyezi Mungu atamvusha katika mtihani huu mzito, kwa sababu huwezi kupewa mtihani ambao huwezi kuvuka, na hakuna maneno yote yanaweza kutosha kumpa faraja, lakini kwa imani na maombi naamini atavuka.
Narudia.
Yeah.
Asante.